Tunawezaje kukariri vitu vinavyohitaji ustadi ili tuvikumbuke? Kukariri ni kitendo cha kuweka au kuhifadhi mambo, mada au maarifa fulani katika kumbukumbu kichwani ili kuweza kuyatoa au kuyatumia maarifa haya pindi yanapohitajika. Katika maisha ya kawaida ya kila siku, hamna kinachoweza kufanyika bila kuwa na uwezo wa kukariri mambo. Mtu wa kawaida kwa siku, maisha yake hutegemea vitu kadhaa vilivyomlazimu kukariri pindi ilipohitajika. Kwa mtu wa kawaida ni muhimu kukariri njia ya kutoka nyumbani hadi stendi ili aweze kuchukua usafiri hadi ofisini anapofanyia kazi. Ni muhimu kukariri kituo cha kushukia, jengo analofanyia kazi, ofisi yake anapokaa ilipo, muda wa kufika kazini, muda wa kutoka, muda wa mapumziko na njia ile ya kuelekea kwenye mgahawa wake anaopenda kula chakula cha mchana. Ingawa vitu vingi mara nyingi vinaweza kukaririwa bila akili kuzingatia kwa uwazi au mwili kujua kama umevikariri, mara nyingi watu huzania, ingawa kwa usahihi, kuwa kukariri ni jambo linalotegemewa kwa mambo tu yanayohitaji ustadi au ugumu fulani. Hebu fikiria jambo dogo la urafiki. Je, inawezekana kujenga urafiki kama ingekuwa hatuwezi kukariri sura za tunaokutana nao au majina ya tulioongea nao? Kimsingi, muundo wote wa maisha ya binadamu na mahusiano yake hutegemea uwezo wake wa kukariri majina ya majirani na rafiki zake, mila na desturi zake, ikiwemo za waliomzunguka, desturi za kidini na mpangilio wa kijamii ambao ni muhimu kuifuata ili kujenga amani ya pamoja. Tunatakiwa kukariri na kuzielewa alama za barabarani, alama za usalama katika majengo, alama za vizima moto, njia za dharura na mengineyo ambayo mwili hauhitaji juhudi kubwa kuyakariri. Kwa kwenda shule au chuo, mwanafunzi anahitaji kama wengine kuweza kukariri vitu vya kawaida kama vile majina ya walimu wake, darasa lake analoingia, siti yake ya kuketi, majina ya rafiki zake na sura za wanafunzi wenzake. Jambo hili wengi hulimudu, maana kama huna matatizo ya akili, ubongo uliweza jambo hili kwa ufanisi wa hali ya juu. Sehemu ya pili ya kukariri vitu vinavyohitaji ustadi ndio sehemu kubwa yenye changamoto kwa watu wengi. Katika elimu au mafunzo ya ujuzi fulani, inahitaji kwanza kuelewa kile kinachofundishwa na mkufunzi ama mwalimu. Hili likishafanikiwa, watahiniwa hutarajiwa kuwa na uwezo wa kukumbuka kile kilichofundishwa darasani, maabara au katika karakana. Na mitihani huwa ni kipimo chetu cha uelewa wa kiasi fulani na kumbukumbu kwa kiasi kikubwa. Uwezo wako wa kukumbuka ni kipimo tosha cha kuweza kutegemewa kuyatumia maarifa uliyoyapata katika kazi au stadi utakazofanya pindi utakapomaliza shule au chuo, unapokuwa umeingia katika soko la ajira na kujitegemea. Nyenzo muhimu ya awali katika kumbukumbu, ukiacha kuelewa ulichofunzwa, ni uwezo wako wa kukariri. Kama tulivyokwisha ona umuhimu wa kukariri katika mambo ya msingi na maisha yetu ya kila siku, mambo ya ustadi ama mafunzo yanahitaji sisi kwa sehemu fulani kuwa na uwezo mkubwa wa kukariri tunachofundishwa. Umuhimu wa kuwa na uwezo huu unatuleta kwenye swali la msingi. Ni kipi tunapaswa kufanya ili tuwe na uwezo mkubwa wa kukariri? Ni mbinu gani tunaweza kutumia ili tuwe na uwezo mkubwa wa kuwa na kumbukumbu? Jambo la kuelewa na ambalo huleta msaada ni kuwa kukariri mambo yenye ustadi inahitaji juhudi tofauti na kukariri mambo ya kawaida. Hivyo mbinu hizi nitazieleza kwa kirefu hapa chini. Jambo la kwanza linaloongeza uwezo wa kukariri na kumbukumbu ni kurudia rudia. Unatakiwa kurudia rudia kusoma jambo unalopaswa kulikumbuka. Mfano, umefundishwa ala fulani ya muziki ambayo unahitaji kuikumbuka kwa wakati wowote. Unachotakiwa kufanya ni kurudia kuicheza mara kwa mara kila unapopata nafasi. Baada ya kufanya marejeo haya kwa muda fulani, ala hiyo ya muziki itakuwa sehemu ya jambo lililopo kichwani. Unapohitaji kujifunza neno jipya, mada mpya au lugha mpya na jaribio la maabara, basi ili uweze kulikumbuka inakubidi kulifanya mara kwa mara katika kipindi cha muda mrefu mpaka pale ambapo kila kitu kitakapokaa akilini kwa utimilifu. Kurudia rudia kujifunza vitu unavyopaswa kuvifahamu ni njia kuu ambayo hupelekea kiwango kikubwa cha umahiri katika utimilivu wa fani tunayojaribu kujifunza. Muda unaotumia kujifunza jambo una uhusiano wa moja kwa moja na umahiri tunaoweza kufikia katika ustadi tunaotaka. Hadi kwa kiasi kwamba kuna imani kuwa jambo lolote mtu atakalotumia muda masaa 10,000 inatosha kumfanya mtu huyo kufikia kiwango cha juu cha umahiri wa jambo hilo.
Basi kwa mwanafunzi aliyepo darasani ajifunzaye topics mbalimbali, ili kuwa na uwezo wa kuzikumbuka atahitaji kuzirudia kuzisoma mara kwa mara kabla ya kuingia kwenye mtihani. Ni muhimu pia kurudia kusoma na kutilia mkazo points za msingi katika topics husika. Baada ya kusoma, ni muhimu kujipa majaribio ya kiwango cha vitu unavyokumbuka kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Jambo la pili na muhimu katika kukariri na kumbukumbu ni kutumia njia ya vifupisho muhimu kama magazi juto na kadhalika. Herufi za vifupisho huwa na mambo ambayo tunapaswa kuyakumbuka. Mfano hapa magazi juto katika somo la hisabati inasimama kama mabano, gawanya, zidisha, jumlisha na kutoa. Katika kipengele hiki nipende tu kukuuliza ni vifupisho gani vingine unavikumbuka ambavyo ulivitumia wakati unasoma. Naomba majibu yako katika sehemu ya comments hapo chini. Jambo la tatu tunaloweza tumia kuboresha uwezo wetu wa kukariri ili tukumbuke vitu ni kuelewa. Kadiri muda unavyozidi kwenda, kuelewa vile vitu unavyojifunza na kisha kuvikariri hurahisisha na kuongeza ufanisi katika kukumbuka. Kuelewa vifupisho na kwa nini tunavitumia na si tu kuvikariri kutakufanya uongeze idadi ya vitu ambavyo utaweza kuvikumbuka kwa urahisi. Njia ya nne ya kukariri na kukumbuka ni kuhusianisha. Kila unapokariri kitu na kuwa umekielewa, angalia kinahusianaje na topics nyingine. Kinahusiana vipi na kitu kingine ulichokariri kipindi kingine wakati unasoma au kujifunza jambo. Hii ni kwa sababu ustadi tunaojifunza huenda kwa staili ya ngazi. Mambo tunaojifunza leo yanahusianishwa na kutumika katika mambo mengine ya mbele, yakiongezeka tu ugumu au maelezo mengi kadiri unapopanda ngazi. Hili lina ukweli karibia katika kila kitu tunachojifunza au kukitumia katika ngazi ya shule au kazi. Kipengele fulani utachokisoma leo kina uhusiano na kipengele kingine katika mada ya mbele. Kwa hiyo, jaribu siku zote kuelewa mahusiano katika mambo unayokariri na kuyaelewa ni wapi yanachangamana. Kuweza kuhusianisha kutakupa picha nzuri ya mambo unayojifunza. Hivyo inarahisisha kukariri na kukumbuka. Jambo la tano ambalo lina umuhimu katika kukariri na kukumbuka ni kulala. Utafiti unaonyesha mambo mengi unayorejea kipindi kichache kabla hujalala, ubongo huyachanganua na kuyahifadhi kipindi umelala. Hivyo jenga utaratibu wa kurejea mambo muhimu muda mchache kabla ya kulala na pima msaada wa kukumbuka utakaopata kwa mbinu hii. Jambo la sita muhimu katika kukumbuka na kukariri ni kujipima. Kila muda unapojifunza kitu kipya, achia muda fulani upite, halafu tathmini kama unaweza kukumbuka kile unachohifadhi akilini. Angalia ni kiwango gani cha ulichojifunza ambacho umeweza kukikumbuka. Mfano, kama ulijifunza kukariri ala 10 za muziki, je, baada ya wiki moja umeweza kukariri ala ngapi? Ukishapata majibu, kariri tena halafu jipime tena baada ya muda wa wiki. Unaweza tumia mbinu hii peke yako au ukatumia mbinu hii na marafiki ambao mna lengo moja la kujipima uwezo wenu wa kuwa na kumbukumbu nzuri. Jambo la saba katika kuweza kukumbuka ni kufundisha. Kufundisha kutakusaidia kuzungumza na kujadili yale uliyokwisha kariri. Kufundisha pia kutazidi kuongeza uelewa kwa yule aliyekariri. Ukikosa nafasi ya kufundisha, jaribu kuzungumza mwenyewe kuhusu mambo uliyojifunza na kuyakariri mara kwa mara. Jambo la nane muhimu katika kukariri na kuongeza kumbukumbu ni kutumia michoro, picha, sauti, muziki na kadhalika. Kwa mfano, kipindi najifunza kuhusu sehemu mbalimbali za sikio, kuchora mchoro wa sehemu hizi za sikio kulirahisisha kupata picha ya sehemu za sikio na kuwa rahisi kwangu kukumbuka sehemu zote. Kuweza kuchora picha ya kwenye karatasi au picha ya maneno ni nyenzo muhimu sana kama unataka kuwa na uwezo mkubwa wa kukariri. Kuelewa na kukumbuka vitu. Picha hutoa mtizamo wa muono ambao huongeza ufanisi katika kujifunza. Sauti, muziki au kuyakariri mazingira yanayohusianishwa na vitu ulivyojifunza huhusisha milango yetu ya fahamu na kutupa mapitio ambao kwa ujumla wake huboresha kumbukumbu. Jambo la mwisho muhimu katika kukariri, kuelewa na kuwa na kumbukumbu nzuri ni kuandika. Watu wa kale ambao hawakuwa na mifumo ya kuandika walijipima vitu vyao walivyovikariri kwa njia ya simulizi. Lakini watu wa zama hizi tuna bahati ya kuwa na elimu ya maandishi. Kuandika kwenye karatasi au chini au kwenye kompyuta huzidi kukoleza chachu yetu ya kuweza kukariri vitu kwa ufanisi mzuri. Hivyo jenga utaratibu wa kuwa unaandika chini vitu unavyokuwa unahitaji uvikumbuke. Andika samari ya vitu ulivyojifunza mara baada ya kuvisoma. Rejea samari zako mara baada ya muda fulani. Andika vifupisho ulivyokwisha vimudu.
Andika mahusiano unayofikiria topiki moja inayo na topiki nyingine. Andika tena chochote unachoweza kukihitaji kukikumbuka. Fanya mazoezi haya mara kwa mara na utaona matokeo yake. Katika kipindi cha hivi karibuni, kumekuwa na watu wengi wanaopinga tabia ya kukariri kwa wanafunzi katika masomo, wakiweka mkazo katika kuelewa bila kuwa na haja ya kuvikariri. Kwa kiasi fulani, watu hawa wana usahihi wa kuwa haina maana kwa mwanafunzi kukariri tu vitu bila kuvielewa na kuvijibu kwenye mitihani wakati hawawezi kuvielezea kwa kuelewa. Lakini kitu ambacho watu hawa wanachosahau ni kuwa kukariri ni mlango wa kwanza kwenda katika njia ya kuelewa. Ili uweze kuelezea mambo unayojifunza kwa ufasaha, inabidi kwanza uwe na uwezo wa kuhifadhi maarifa hayo kichwani. Halafu uwe na uwezo wa kuyarejea na kuyahusianisha na mambo mengine uliyojifunza ili uweze kuongeza kuelewa na mwisho sasa ujue namna ya kuyatumia katika kazi au maisha yako ya kila siku. Hivyo kudharau tabia ya kukariri vitu ni kutaka kuingia mlango wa tatu bila kufungua mlango wa kwanza, ama kutaka kuingia ndani ya nyumba kupitia madirisha wakati mlango upo na unaweza kufunguka. Asante kwa kusikiliza na kutizama makala zetu. Hadithi Picha tuna hamu ya kuzidi kukuletea mada za mambo mengi mbalimbali ambazo yumkini umeshawahi kuzisikia lakini ungependa kujifunza na kuzifahamu zaidi. Basi subscribe kwenye chaneli yetu ili uzidi kuzitizama mara tu tutakapopakua video mpya.